Ukuta watu hapa mwenzio mpaka sasa hivi kashindwa kumalizia hela hana. Utakuja kuvunja ukuta unajenga nyumba nzima. Mbona piga ngumu ukuta watu imekwaje? Masisimizi kibao hapa. Imekwaje?
Shachanganyikiwa brother. Shachanganyikiwa, yani kichwa changu mafaili yashakuwa delete. Yani kama virus wameingia 1860 10 na 0.
Hiyo itakuwa bange hiyo au pombe hizo, pombe kali.
Maisha gani haya? Wewe nao ushakalili vitu viwili tu. Bange, pombe.
Hivyo ndio vitu unaweza ukamchanganya mtu hivyo mafaili akavurugika. Ukinywa pombe unazima, hukumbuki chochote. Chochote utakachokifanya. Ukivuta bange unasizi. Na lazima upoteze kumbukumbu. Sasa si ndio vitu hatari hivi? Bange, pombe, vitu hatari. Pombe unazima, unasahau utakayokuwa umeyafanya, bange unasizi. Sasa unafikiri wewe unaniambia kabisa eti oh, mafaili deleting, kaingia virus, virus atakuwa nani kasoda bokiki au smart jini. Hizo pombe.
Natamani kama nikamate hivi nimbamize hivi nimbamize hivi.
Unaona? Unaona hiyo jela sasa. Hapo unaenda jela. Na mimi kama kawaida mimi nasema nakuwa mwazi tu siku zote. Mimi mwenzenu kwenda mahakamani siendi, polisi kufuatilia mtu siendi.
Ujue brother, nisikilize nikwambie. Nisikize basi. Umekuja hapa umenikuta hata sijakwambia.
Sijaja, nimepita nimeona unapiga ukuta, namjua mwenye nyumba hii ni mkorofi. Ni mkorofi, atakuja kukuta ufa hapa, utajenga nyumba nzima na utapiga na plasta hapa.
Hivi mtu anataka umfanyie nini ili ajue na amini na kila kitu? Nini umfanyie?
Kwenye
Mtu aliziki na chochote, kila unachokifanya aliziki nacho. Sasa unajiuliza huyu mtu anataka nini? Au nimnunulie mabomu nimveshe?
wewe una uhakika unachokifanya kinalizisha? Yaani unajua usije kumwambia mtu tu aliziki, kumbe unachokifanya chenyewe hakilizishi. Wewe unachokifanya kinalizisha. Unaweza kumsema mtu oh, aliziki, huyu ana hela kwapa, sijui anafanyaje, kumbe unavyofanya kawaida havilizishishi.
Nisikilize Nanga. Ujue Nakla ananitesa sana mimi. Nakla na mambo mengi anafanya mimi nayajua. Sio umeelewa? Na nimekubali kila kitu fresh, yani kwamba iye oi oi jamaa shari wewe kama unafanya fanya nini ile tulispektiane, lakini dakika za mwisho analeta dharau.
Ah, sio dharau, wewe kumbe hujaruhusu kwamba mambo yake afanye, hujaruhusu.
Mimi nimeruhusu kwa moyo mmoja.
Kama ungeruhusu usingekuwa unayafuatilia au yanakuuma. Hiyo ndo changamoto yako. Serious nakwambia. Yaani wewe kama unaruhusu, yaani sheria iko hivi, ukiona watu wanaishi muda mrefu, ukiona watu wanapendana, ukiona watu wanaishi kwa amani, sio kwamba wagombani, wanagombana, ila wameamua kudharauliana.
Yule hadi yani umesikia Nanga, nisikize nikwambie. Mimi yule demu wangu nadhani unamjua vizuri. Sawa, itikadi zake unamjua. Na principles zake zote za umalaya nini hapa mtaani unazijua.
Ah, wewe usitafute shahidi. Usitafute shahidi. Hayo mahusiano hayaingiliwi hivyo. Sijui. Hivyo vitu sijui brother.
Sawa.
Sijui
Lakini hayo yote mimi nimekubali kwamba ile mimi nakukubali, umeona bwana, mimi kwamba mimi nakukubali mpenzi wangu, nimevumilia fresh. Lakini wewe kwa nini mimi hataki kuniamini?
Alafu huo ndo wanaume.
Kitu kidogo tu mtu anapanic ananikolomea mimi kama mtoto.
Huo ndo wanaume. Huo ndo wanaume. Ujue mwanaume siku zote, mwanaume unatakiwa ujiangalie wewe, moyo wako unataka nini.
Itikadi gani bwana?
Yaani unajua usije ukaachana na mtu kumbe kuachana naye huwezi. Usisubutu, utakuwa kama J Smart.
Mimi naachana naye.
Uwezi.
Mimi naachana naye.
Usingekuwa unapiga ukuta wa watu hapa. Yaani swala la kuachana mbona hizo unachukua simu tunaandika mimi na wewe basi. Au unachukua namba yako unapiga tapo, wewe afanya mambo yako. Simple, unafuta namba, lakini ukiona mpaka unapiga ukuta uwezi. Roho hiyo huna.
Najifikiria vingi blaza, najifikiria vingi.
Sasa hivyo vitu unavyofikiria unafikiria raha zake tu hapo, ufikiri mabaya yake. Ungekuwa unafikiria mabaya yake mshaachana. Wewe unafikiri mapenzi masiala nini hapo? Kwa hiyo matukio yake yote unayajua, mabaya yake yote unayajua. Unajua kwa nini huwezi kumwacha? Umeshamzoea sana. Wewe mjinga nini? Wewe unakaa unapiga piga ukuta, utavunja vidole ushindwe kufanya kazi. Wewe cha msingi tu funika kombe mwanadamu apite.
Nisikize nikwambie. Sawa. Anapata hela. Sawa. Tunaenda tuna vile wanaitaga nini event zile, si ndio? Tunaenda au vipi? Outing tunaenda. Tunafanya mambo yetu nini tunarudi au vipi? Haya, mwisho wa siku anaanza kunilalamikia, oh, wewe wanawake zako wanakupa faida gani? Sijui na nini. Mbona wewe unafanya? Wewe unafanya.
Wewe unachokosea, sikiliza, wewe unachokosea.
Kama unafanya.
Yeye akifanya hela zake anatumia na wewe, wewe unaenda kufanya na watu wengine wakati unatumia hela zake. Hapo ndo unapokosea. Yaani uje changamoto unajiona wewe mwema, kumbe unamkosea mwenzio.
Yeye mbona hela zake anatumia na wewe? Haya ndio sawa anafanya, anahangaika kwa kisa anatumia na wewe hela zake.
Yaani kwa naona mimi wanawake nilokuwa nao maskini yani.
Ingekuwa matajiri ungekuwa na chuma kule, alafu ndo unaenda naye kwenye event. Unajua mpaka sasa hivi anakuona wewe kapuku. Hilo jambo la kwanza. Wewe kapuku na uhalisia wewe kapuku. Sababu ingekuwa serious sio kapuku, wewe ungekuwa unaweza kumtoa out. Wewe siku moja fanya hivi, fanya mishemishe zako tu, chukua hata kamia fulani hivi, kalaki fulani, mtoe out aimalize hiyo laki. Na yule hawezi kumaliza, mtu anakula biskuti anamalizaje laki rafiki yangu? Biskuti mtu anamalizaje laki?
Lakini nanga mimi, hebu kwanza tuongee vitu vya siri. Mimi hela natoa wapi wakati hela namtegemea yeye mwenyewe? Mimi akiniambia laki hiyo.
Ndio hapo sasa tabidi ukubaliane na matokeo. Yaani anachozungumza yeye akufezeshi, akutukani.
Ah.
Yuko serious anazungumza kitu sahihi.
Hamna bwana, mimi naachana naye bwana. Mimi sitaki bwana.
Uwezi, yaani story uwezi, uwezi.
Mimi naachana naye. Mimi sina kwambia au nimpigie simu mbele yake.
Uwezi.
Nimegaili, mimi naachana naye bwana, siwezi kuwa naye. Subiri nimpigie simu mbele yake.
Umesikia? Kwanza hizo story nisikize, nisikize basi.
Nampigia simu mbele yake ili uamini.
Ngoja, ngoja Kevo, nisikize, ngoja, ngoja.
Hataki. Subiri, mimi nampigia bwana. Nini?
Nakuelekeza kitu cha msingi. Sawa. Kwanza hizo story ya kuachana sijaisikia. Mimi binafsi sijaisikia kwa sababu najua tutakutana naye kama sio leo jioni hata asubuhi tutakutana naye. Wewe kuwa na mwanamke mwingine tofauti na Nakla uwezi. Na kwa nini uwezi? Umeshazoea haya maisha. Ila siku sasa, siku yeye aamue kuachana na wewe, wewe ndio utaelewa ulikuwa mtu wa design gani. Ila kusema wewe uamue kuachana uwezi.
Nigie nimpigie sasa, alafu mimi nikuhakikishie.
Ah, sasa usinihakikishie kwa mfumo huo.
Mimi nampigia sasa hivi, naambia nisikilize, nikwambie. Fanya mambo mengine yanayokuhusu wewe na maisha yako, achana na mimi. Fanya vitu vyako.
Sasa hapo unataka uongee kwa sababu mimi nimesimama hapa, lakini si ulikuwa peke yako.
So
Hii simu si ulikuwa nayo mfukoni, ulikuwa unapiga ukuta.
wapi?
Ulishindwa kumwambia tuachane?
Mimi niko napiga ukuta.
Ah, sawa, ulikuwa unaupalaza hivi. Si ulikuwa unapaka rangi?
Hamna, yani.
Ulishindwa kumwambia tuachane muda huo? Kwa sasa hivi unaona mimi nipo, eti utakojifanyia wewe kidume suruali, nitapiga simu nimwambie fanya mambo yako. Wewe unatakiwa kwanza uanze kufanya mambo yako. Alafu mbona kuachana simple? Unajua unaweza usimwambie mwanamke kwamba tuachane. Ila wewe tu kajikeep busy kwenye vitu vyako. Tengeneza mchongo fulani hivi, hata kama unakuwa unaingiza 3,000 4,000 mchongo fulani, afu jikeep busy kwenye huo mchongo. Serious nakupanga. Wewe ukiwa busy na mambo yako, mbona vinawezekana?
Ah, sasa mimi ni subiri kwanza nanga. Wewe unaniambia mimi nikiwa busy na mambo yangu. Sasa ndo napoenda kuachika vizuri huko. Yeye anataka niwe busy na mambo yake yeye tu, yaani yeye hataki mimi nifanye chochote. Mimi nikiwa busy na mambo yangu nitakuja kuachika.
Kumbe hutaki kuachika. Kumbe hutaki kuachika.
Ah, yaani hapa mimi nikwambiaje, nigie simu nimpigie. Nigie simu nimpigie.
Ah, kuna aleki hapa atakuwa anachanganya.
Mimi namwacha sasa hivi. Mimi simtaki. Nigie simu nimpigie bwana.
Unajua kwa nini unataka simu umpigie? Umemisi, unataka umsikie. Yaani hicho ndio unachotaka ukifanya wewe.
Angalia sasa Nanga anabadilisha maamuzi.
Serious nakwambia. Yaani hapo unataka ujipigilishe simu kwamba uone anapokea au hapokei. Kwamba tayari ushamisi, hiyo ndio iko hivyo. Sema fresh, hata sisi tushapitia sana hizo depo.
Ila Nanga ujue nini? Nikwambie kitu.
Mimi huna cha kuniambia chochote.
Nikwambie kitu. Yaani yule mwanamke,
Huna cha kuniambia chochote. Huna cha kuniambia chochote. Shika simu yako.
Asubiri sasa.
Huna cha kuniambia chochote.
Subiri sasa.
Mwenda azimu wewe.
Umeona yule pale mwanamke?
Huwezi kuishi bila yeye kwa sababu umeshampa nafasi kubwa katika maisha yako kwamba ili ule vizuri ni yeye, ili uende out ni yeye, ili upate vitu vipya ni yeye.
Yule mwanamke.
Pambana mzee, maisha yako hivyo.
Sasa umesikia Nanga?
Acha upumbavu.
Mimi naachana naye.
Huwezi.
Mimi hata ukiniambia vitu kama hivyo, mimi naachana naye. Mimi nimpigie bwana. Namwambia hapa hapa achana na mimi na maisha yangu. Babe.
Motherfucker.
Kwani unanifanyia hivi lakini?